Ndugu waandishi wa habari, nimewaita tu kwa sababu kubwa moja kwamba mpaka sasa hivi tayari wote mnafahamu kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 sisi NEMC kama watekelezaji wa sheria ya mazingira mwaka 2004 tulikazia ile kanuni ya katazo la mifuko ya plastiki kwamba vifungashio vyote vile ambavyo havijakidhi viwango vinavyotakiwa visionekane kwenye mazingira. Lengo kubwa lilikuwa kuwawezesha wale ambao walikuwa wanatengeneza vifungashio na wanaotumia vifungashio kwa wingi waweze kufika kwenye ofisi za Shirika la Viwango Tanzania TBS ili waweze kusajiliwa. Na katika kusajiliwa wangepewa maelekezo yanayoelekeza ni jinsi gani vifungashio vyao viweze kutengenezwa. Na katika mambo ya msingi ambayo tulikuwa tunayazingatia kwenye vifungashio ni kwanza kupata anwani ya mtengenezaji au mtumiaji kwa wale watumiaji wa vifungashio ambavyo vinatumika kwa wingi, na vile vile viwe na lakiri kwa ajili ya kulinda afya za walaji, lakini vile vile viwe na unene ambao hivyo vifungashio viweze kurejelezwa kwenye viwanda vya ndani. Na tulilifanya hilo makusudi kwa sababu hii kanuni iliwekwa ili kupunguza uchafuzi wa mifuko ya plastiki au vifungashio vya plastiki ambavyo haviwezi kurejelezeka, kwa hiyo vinachafua mazingira. Na vinapochafua mazingira, wote tulikwisha elimishana kwenye katazo la mifuko ya plastiki kwamba mifuko hiyo au plastiki hizo huwa haziozi kwa muda wa miaka karibu 400 500, ili kulinda uhifadhi wa vizazi vinavyokuja, ili kulinda thamani ya ardhi ya vizazi vinavyokuja. Ndio maana hiyo kanuni ikawekwa ili ardhi yetu, mito yetu, maziwa yetu yaendelee kuwa safi, vizazi vinavyokuja viweze kufaidi rasilimali hizo. Lakini tukiendelea na utaratibu wa kutumia vifungashio visivyokuwa na viwango, visivyokuwa na anwani inayoonyesha ni nani anayechafua, ni kama sisi ndio watu wa mwisho kuishi kwenye hii dunia, kwamba huko mbeleni hakutakuwepo tena na wanadamu wengine. Tumeikuta ardhi safi, si tunaiacha chafu. Ndio maana tukaona hapana, lazima na sisi tuwajibike kusafisha mazingira, tuwajibike kuishi maisha ambayo yataendelea kuhakikisha kwamba vizazi vyetu vinaikuta ardhi, vinakuta mito, vinakuta hewa ambayo ni safi, ambayo sisi tumeishi na tunaifaidi. Ndio maana tuna maisha yaliyo bora. Kwa hiyo hivyo vifungashio vimekusudiwa makusudi kwamba kama wewe ndio mzalishaji mkubwa wa vifungashio, kanuni zipo wazi kwenye sheria ya mazingira kwamba unawajibika kwa hiyo bidhaa uliyoizalisha kuanzia unapoitengeneza mpaka itakaporudi kwenye mazingira. Sasa kama bidhaa yako ni ya plastiki ambayo hairudi kwenye mazingira, ina maana wajibu wako wa kuirejesha kutoka kwenye mazingira kama inachafua ni wa kwako kwa miaka yote 400 ambayo wewe umekuwa ukitumia na kuitawanya hiyo bidhaa. Ndio maana tumekuwa tukizingatia na kupiga kampeni kubwa kwamba viwanda vyetu sasa hivi pamoja na wajasiriamali, hebu wageukie bidhaa za mifuko ya plastiki au bidhaa zinazooza kama vile mifuko ya karatasi. Kiwanda chetu cha Mufindi kinatoa bidhaa na malighafi za kutengenezea mifuko ya karatasi. Tuna viwanda vya katani. Nashukuru Waziri Mkuu juzi juzi, wote mmemsikia akisisitiza matumizi ya katani hata katika kamba tunazozitumia. Wote tumeona jinsi ambavyo pamba imekuwa kwa muda wa miaka mingi ikitumika. Hakuna nguo ambayo ilikuwepo miaka 10 utaiona iko hapa, kwa sababu nini? Zinaoza. Sasa vyote hivi tunataka tutumie bidhaa zile ambazo ni rafiki kwa mazingira ili kuitunza hii ardhi, ili kutunza vyanzo vya mito pamoja na mito yenyewe na bahari, ili kutunza hewa pamoja na rasilimali zake, ili vizazi vinavyokuja viweze na vyenyewe kufaidi. Sisi sio watu wa mwisho kuishi hapa duniani. Wajukuu, vitukuu vyetu na vyenyewe vije vikute hali iliyo bora kama jinsi sisi tulivyoikuta. Kwa maana hiyo nawakumbusha kwamba tarehe 8 mwezi wa kwanza Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu Waziri Alitoa huruma. Tunasema ni huruma kwa sababu sheria inakataza. Alionyesha huruma kwamba basi tuwape miezi mitatu wale ambao walikuwa na stock zinazotakiwa labda kutumika katika kipindi hiki, basi tusiweze kuwakamata tukawaadhibu. Kwa maana hiyo, ikifika tarehe 9 mwezi wa 4 hatutategemea kuona tena kuna bidhaa yoyote ya kifungashio cha plastiki ambacho TBS hajaweza kukiruhusu, hajaweza kukisajili. Ina maana baada ya hapo hatua kali za kisheria tutazichukua. Kwa hiyo hii leo ni kukumbushana tu kwamba watu wasije wakajisahau. Muda umekwenda, sasa hivi tunafikia karibu nusu ya huo muda. Kwa hiyo tuna mwezi huu mmoja tu ambapo baada ya hapo tutaanza kuchukua hatua. Tusingependa tena wananchi wakaanza kuona tunawaonea, tusije kuona tena watu ambao wana viwanda wakaanza kufikiria kwamba tunawaonea, tusije kuanza kuona mtu unatembea na vifungashio unafungasha bidhaa yako. Tumeona wengi sasa hivi wanafungasha miwa, wanafungasha sijui mahindi, wanafungasha. Sasa hivyo ndio tunavyosema hatutaki. Tunataka ardhi yetu, mito yetu, maziwa yetu, bahari yetu iwe safi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tusiposhikana sasa hivi kuwajibika kwa uchafuzi wa mazingira sasa hivi, ina maana tunaweka hali mbaya kwa vizazi vijavyo.